Nauliza swali, mtoto ambaye baba yake kafa kabla ya babu yake, kisha babu yake kafa nyuma, huyo mjukuu yeye hana urithi kuchangia na baba zake wadogo, maana baba kafa kabla. Je, ni kweli shekhe? Naomba ufanuzi wa kina shekhe wetu. Hana urithi mtoto huyo au mjukuu huyo, hana urithi, hana urithi kwa sababu angeanza kufa babu akisha hawajagawa urithi akafa baba yake, hapo ndipo mjukuu anachukua nafasi ya baba. Lakini maadamu hayupo, baba ameweza kutoweka kabla ya babu, hana. Kwa sababu hata watu wakifa kwa pamoja, unaona watu wakifa kwa pamoja, mathalan mmekuwa kwenye gari, accident ikafanyika, babu yuko humo, baba yuko humo, hamjui nani ameweza kufa. Katika fiqhi wanatazamaga ishara na alama za ambaye inaonekana sasa kuwa alikufa kabla mwenzake. Subhanallah, hiyo yote ni kwa nini? Kwa sababu usimrisi ambaye ulitoka duniani kabla yake. Watamtazama ule alipondekana sana, mfano huyu ndio alipondekana sana kwenye accident, inaonekana amekufa mapema kabla ya mwenzake, au huyu ndio alikuwa mbele mbele kwenye accident ilipoanzia, huyu ndio alikufa kabla yake. Unaona? Kwa hiyo mjukuu hana nafasi hapo, mjukuu hana nafasi, hana nafasi. Na sana walikubaliana ulama kwa hilo, ikiwa walikubaliana haingoji dalili. Kanukuu Sheikh Fauzani hafidhahullah kwenye kitabu chake kiitwacho At-Tahqiqatu Al-Marudhiya, At-Tahqiqatu Al-Marudhiya. Hayo